We, Senior Dave, Nyungu ya wachawi finished this family. Nyungu ya wachawi iliharibu kila kitu. Mimi kwanza nimeangalia hii story ya hii couple hii. Hey! Kwanza mimi nikiangalia hivi nilikuwa nimeanza kuona hii kaburi kuna penye inachukua mkondo kama wa babake Kafue. Nikashangaa. Te msahe masiku yameenda, lakini hey, we kuna kitu ambacho nataka tukiangalie hapa. Lakini kabla hatujaangalia, tafadhali like hii video. Like, na pia kama umesubscribe, asante na asante sana. Kama pia hujaweza kusubscribe, naomba uweze kufanya hivyo ili tuweze kusongea mbele pamoja. We, hapa kwa hii familia ya huyu mzae, mzae kabisa anaonekana amependa huyu mwanamke, amempenda kabisa. Lakini sasa pasipo kujua, kumbe huyu mwanamke yeye alikuwa tu anaingia hapa, alikuja with a target. Mwanamke alikuja with a target. By the way, hata huyu kijana wa huyu mzee ambaye anaonekana ako in a relationship na huyu mama, mimi sioni kama kuna relationship hapo yenye inaweza ikaenda mahali. I don't see. Sioni kabisa. Manake kile kitu ambacho kimenichanganya sijaelewa vizuri, niache huyu kijana wa huyu mzee walikuja kukutana na huyu mwanamke. I think hawa watu walikuwa wamekutana there before wakuja kwa mzee. Ndio sasa wakakutana, wakaamua tutaweza fanyaje tuanze kuishi pamoja. Wakaelewana, wewe nenda kwa mzee, jifanye umekuwa bibi yake. Baada ya kumroga bibi yake huyu mzee, we maskini wa Mungu. Huyu sasa ndiye hana hatia kabisa, ameroa, amekuwa kichaa, sasa ako kule sijui mahali yuko ni wapi, lakini kuna mwanamke hapa anaendelea kukula na kuendelea kusosi mali ambayo si yake. By the way, it's very painful. It's very, very painful. Kufanya mtu mwingine kichaa, alafu wewe una take the position yenye alikuwa nayo, unaingia hapo, unaendelea tu kusongeza maisha yako, kusukuma maisha yako. You feel, yani unaendelea kunyonya jasho ya mtu, unakula tu bila uoga, ukijidai uko sawa. By the way, hii ni dunia, hii ni dunia, na hii dunia wakati wowote hicho hicho ambacho unamfanyia mwenzako pia wewe utafanyiwa hivyo hivyo. But anyway, hicho si chenye nilikuwa nataka kuongea hapa. Hapa sasa, uchawi ndio uliweza kukula huyu mwanaume. Na kiukweli the main target ambayo iko hapa, mimi najaribu kuangalia vitu kutoka all sides. The main target ambayo iko hapa ni huyu mzee aweze kuondoka, afe kabisa, aondolewe. Na akishaondolewa, huyu so called his wife, huyu the second wife, anataka akaekae hapo akiwa amepima yule kijana wa huyu mzee, akimwambia wako pamoja in a relationship, watakaa hapo, watapushi pamoja, watafanya kila kitu pamoja. Lakini unaona huyu mwanamke asanyakua vitu ameweka kwake, asachukua hilo ligorofa, hilo ligorofa tumeonyeshwa mpaka mzee anasema hiyo nishamwandikia, iko kwa jina yake. Yes, maploti yule kijana wake sasa amesasukumwa na huyu so called the second wife, itisa maploti.
Itisha upewe. Mengine akiitishwa yakipewa yeye, mengine yakiandikwa jina la huyu mwanamke. Hapa sasa naomba utulie vizuri, usikilize vizuri, manake kuna kitu hapa, na usije ukaangalia ukaona ni kama iko tu hivyo hivyo. Kama for example huyu mwanaume huyu baba yao akifa, huyu kijana wake atachukulia huyu mke wake waendelee kuishi pamoja. No, kivyangu naona hiyo ni ndoto. Hawa watu wote wawili wameshadanganywa. Huyu second wife amedanganya kijana wa huyu mzee, amemweka chuchuu. Kijana ameona ni kama sasa yuko sawa. Kijana ameona ni kama ashapata mtu ambaye watakaa na yeye. Shida yenye imewafanya hawachakaa na yeye ni mzee. That is why umeona mpaka imekuwa so simple kutafuta mpaka death certificate ya mzee. To forge a death certificate ya mtu mwenye ako hai na ni baba yako. We, kwa sababu yule kijana yeye asadanganyika, ameona ni kama the moment anafanya hivyo ili waweze kurepresent mzee amekufa, waweze kupata ile mali waandike kwao. But ile kitu yenye iko hapa, huyu mwanamke ako na target. The moment atapata ile mali ingie kwa jina yake, mengine ingie kwa jina ya mzee ambaye ni kijana wa huyu mzee. Akishapata kutoka hapo, ako na urahisi wa kubadilisha kutoka jina la huyu kijana kwenda kwa jina yake. Akishapata sasa, mahali nguli itatokea, mahali nguli itamea, wacha sasa huyu mzae afe. Wacha kwanza waungane pamoja, waseme sasa hiki kimzae kimekuwa kimzee strongi, sasa hivi kingekuwa kimeenda, lakini hakiendi. Wakadanganyane, wakamuua. Manake mtu mwenye alienda akatafuta dawa mpaka wakaelewana wakiwa hawa, kijana ya huyu mzee na huyu so called the second wife, wakaelewana, wakawekea bibi ya huyu mzae sumu. Usiangalie hivyo hivyo eti ni sumu tu wanaweza wakawekea bibi ya mzae. These people can kill easily. Hawa ni wauaji na wataua. The moment wataua huyu mzae kwa ushirikiano, I tell you that is when huyu kijana wa mzae atapata, it is very tough. It's very tough. Atapata kumbe the ground ambaye amesimama juu yake it's very slippery. Very slippery. Na yeye itakuwa imefika wakati wa mwisho, ana muda wa kusimama on that ground at all. So called the second wife atakuwa amekusanya vitu zote ameweka kwake. Kukimbishwa, huyu kijana atakimbishwa ni kama mwizi, sikuchui. Na kweli atamuruka, atamwambia sikuchui, I don't know you. Na hapo ndio watu wataangalia hivi, wamekodoa macho wakiangalia familia, mali ikienda, kila kitu ikienda, ikipotea, kila kitu itaenda hapa. Watu wakikuja kung'ang'ana, oh, kufungua macho ni nini kinaendelea? Yule kijana wake yeye atashikwa na aibu, hata atashindwa kumfuata huyu the second wife wa babake kuwa mbona umetuipia, mbona umefanya nini? Na hii plani yote walikuwa wamechora na yeye. Na by the way, ile kitu ingine ambayo nimeona hapa, huyu so called the second wife, yani ako very sure yeye ni kutorokea tu, atatorokea hivi atoke hapo aende kukuta mzee kando, amwambie mzee hii mambo haikuwa hivyo, ajaribu kumudanganyiria akili zake. Na kwa sababu that is why huyu mwanamke anacheka, mambo imechemuka, mambo iko very serious, lakini this woman Yeye anacheka tu kama mwenye hana habari, kama mambo imeharibika. Yeye anacheka tu, just laughing, akiambia bwanake, mimi nilikwambia hawa watatuharibia. Na mara ya kwanza yeye ndiye alikuwa anasukuma ili wapate 10K. Mang'aa, tamaa ya pesa. Hizo pesa zenye amejirimbikisia kutoka kwa mzae, manyumba ameweza kujirimbikisia kwake, angetoseka na hiyo kuwa deceived with 10K. Na akafurahi akaruka juu na chini akisema mzee, njoo tusikilize, njoo tusikilize, pasipo kujua yeye ndiye ataingia kwa mtego, pasipo kujua yeye ndiye anajiwashia moto. Hey, jamani, hii nako mimi niko na information, niko na ujumbe kwa Senior Dave. Senior Dave, kama kuna mtu ambaye anafaa apate haki yake, na kama kuna mtu anafaa afukuzwe kama dogi hiyo yenye mmefukuza hapo, huyo mzee amefukuza dogi mbaya sana, na anataka kukalia Senior Dave ngumu. Wewe ndio umeleta umbwa, yani umeleta umbwa mpaka kwa mapenzi yangu. Huyo mwanamke anafaa afukuzwe kama hiyo umbwa. Zile matitle deed siangaliliwe upya, sikarabatiwe, kila kitu ishi. Yule mwanamke aambiwe go go, zile madedi certificate siweze kutokelezea vizuri, sianikwe, aweze kuanikwa vizuri, akajulikana, mzae apate haki yake. Manake I believe huyu mzae ako na mke wake huyo ambao wamemfanya chizi, na pia ako na watoto wake. Sio huyu tu mtoto peke yake mwenye amejiona yeye ndiye anafaa kuchukua kila kitu mpaka demu wa babake. We, hii nayo imekuwa kama ya babake Kafue. Mimi nikiangalia hivi nilikuwa naona kama ni ya babake Kafue kabisa. But anyway, tuwaombee mema, Mungu awasaidie. Na huyu mwanamke, huyu bibi yake, huyu mzae, mimi naomba apate haki yake. Jameni, akachukuliwa hata kama ni kwa Pastor Joshua, akaombewa, uchawi ukamuondoka, akang'ang'ania familia yake. That is what I'm pleading for. Mungu awabariki.